Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa, habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo, hususan masuala ya soka kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unapata hapa hapa katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani, na kusitu kama huja subscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, ama uwe wa kwanza kupata notification ya habari ambazo tumedonosha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Na ukifanya hivyo, yani kusubscribe na kigusa hiyo kialama cha kengele, basi wewe utakuwa wa kwanza katika habari ile ambazo tumedonosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani, kila siku, kila sana, kila dakika. Basi sisi tunashusha habari humu ndani, habari moto moto za kimichezo. E bwana, kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba juu ya mshambuliaji wao mpya Christian Lionel Ateba ambaye amesajiliwa hivi juzi na kuchukua nafasi ya Fredi Michael Korbani katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Christian Lionel Ateba alitakiwa kuanza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United, mchezo ambao ulichezwa katika dimba hilo la KMC siku ya Jumamosi, na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United katika dimba hilo la KMC, na Simba kuongoza ligi kwa alama 3 na mabao 3 na pasipo kuruhusu bao lolote. Inasemekana taarifa ya kuaminika kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sababu iliyomfanya Christian Lionel Ateba kukaa nje katika mchezo ule ama kutohusika katika mchezo ule chini ya kocha Fadlu Davids ni ishu ya vibali kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu TFF kutokamilika kwa wakati, hivyo Christian Lionel Ateba akaweza kukosekana katika mchezo ule wa Jumamosi iliyopita dhidi ya Tabora United, ambapo kocha Fadlu Davids alimwandaa kila kitu kwa ajili ya mchezo huo, ila vibali havikutoka kwa wakati kutokana na wao Simba ama uongozi wa klabu ya Simba huja na benchi la ufundi jinsi walivyotazamia kwamba zilizopo ni kwamba vibali vimeshakamilika vya mshambuliaji huyo Christian Lionel Ateba, na mchezo unaofuata siku ya Jumamosi dhidi ya Fountain Gate, basi Lionel Ateba atakuwa ni mmoja hapo wa ile first 11 ya kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo huo wa Jumamosi dhidi ya Fountain Gate. Hivyo vibali tayari vimeshakamilika na Lionel Ateba yupo tayari kuanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Kilichofanya asionekane katika mipango ya kocha ama asionekane katika kikosi cha Simba ambacho kilicheza siku ya Jumamosi iliyopita dhidi ya Tabora United ni kwamba vibali vya mchezaji huyo nyota wa Kameruni ambaye anakitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni ishu ya vibali, na sasa taarifa za kuaminika ni kwamba vibali vimeshakamilika na hivyo Lionel Ateba ni mchezaji halali wa Simba na yupo tayari kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Fountain Gate ambao utachezwa katika dimba la KMC, ambapo Simba watarusha karata ya pili dhidi ya Fountain Gate katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Kwa kocha Fadlu Davids nadhani atakuwa sasa na option ya kumtumia Steven Mukwala pamoja na Christian Lionel Ateba. Basi hii ni habari njema kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba vibali vya mshambuliaji mpya wa klabu hiyo Lionel Ateba ama Christian Lionel Ateba tayari vimeshatoka na hivyo yupo tayari kutumika chini ya kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa katika dimba hilo hilo la KMC siku ya Jumamosi, ambapo Simba watashuka kiwanjani katika dimba hilo la KMC ambalo Simba walitumia kama dimba lao la nyumbani. Kama huja subscribe basi nakusihi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika Chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani, kama tutakuwa umesubscribe na kigusa kialama cha kengele. Basi leo tulikuletea tips kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba mshambuliaji wao mpya Christian Lionel Ateba vibali vyake tayari vimeshakamilika, hivyo ruksa kuitumikia Simba katika mbilinge za ligi za msimu 24 na 25 na katika michuano pia ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki ile kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, hivyo Simba sasa taa nyeupe kwa matumizi ama kuweza kumtumia mshambuliaji wao huyo mpya Christian Lionel Ateba, raia wa Kameruni, ambapo Simba wamemsajili kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria kwa kandarasi ya miaka miwili. Hivyo Christian Lionel Ateba sasa atatumika rasmi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kukosa mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United Jumamosi iliyopita kutokana na vibali vya mchezaji huyo ama nyota huyo mshambuliaji mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutotoka, na sasa tayari vibali vimetoka, hivyo Lionel Ateba ruksa kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda akaanza katika mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi ya katika dimba hilo la KMC, ambapo Simba watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Mchezo wa kwanza walicheza hapo hapo, ambapo Simba wanatumia uwanja huo wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Lionel Ateba yupo tayari kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya vibali ambavyo vilimfanya asicheze katika mchezo wa awali dhidi ya Tabora United. Vibali hivyo vimeshatoka katika shirikisho la mpira wa miguu TFF, na hivyo Fadlu Davids ni kazi kwake sasa kumtumia Lionel Ateba ama Christian Lionel Ateba katika mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambapo Simba wanalitumia kama dimba lao la nyumbani. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba Lionel Ateba vibali vyake vimeshakamilika, kwa hiyo ruksa kutumika katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25. Basi kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Lionel Ateba vibali vyake vimeshatoka, kwa hiyo ni ruksa sasa Simba kuweza kumtumia katika michezo ambayo Simba watashiriki, hususan michezo ya ligi na ile kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Basi kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe ili usiweze kupita na habari zetu za kimichezo kila siku, kila dakika na kila saa. Basi sisi tunadondosha humu habari za michezo na burudani. Endelea kuwa nasi pia, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku na kila saa.